Serikali itamke wazi kama imefikia hatua ya kuwagawa Watanzania kwa grade, hawa wa mjini, hawa wa polini, hawa wa kushinda njaa, hawa wa kula. Imefikia mwisho, tuheshimiane. Sote ni Watanzania, tuna haki katika nchi hii. Wao ni viongozi, wanakula wanashiba, sisi tunakufa na njaa. Kwa kuanzia leo hii sisi tunaofanya biashara ndogo ndogo tutafanya biashara mjini kama walivyo watu wengine wa Tanzania wengine, na sisi ni Watanzania kama walivyo wao. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais atubadilishie mkuu wa wilaya, hafai kuwa kiongozi. Hafai. Kaletwa kwa ajili ya kutumikia Watanzania, sasa kageuza na watesa watu. Nyinyi ni waandishi, hampajui bango la zeni. Mkitoka hapa muende kule kilomita 14 kutoka mjini kati. Unauza vitu kama hivi. Hivi. Utamuuzia nani kule polini? Tumezeeka, mimi ukiniangalia vina miaka 70, sio. Ni mdogo, ni shida za njaa. Kwa tunawaomba watuvumilie na sisi tuna haki. Magari mazuri wanatembelea wao. Mishahara mizuri wao. Posho kubwa wao. Wanashindana kuiba. Wanashindana jana kwa taarifa ya habari. Halmashauri inaongoza kwa wizi Ilemela pale. Wizi wanaongoza kuiba. Kwa tunaomba tuvumiliane na sisi tutafute mia mia zetu watustahimilie. Kama hii kazi ni haramu, watupe kazi zingine.
Kwamba katika maisha yetu hii unayoiona tunadunduliza ndio inayosababisha yote hayo unayoyaona yanatokea, kwa sababu tuna shida. Njaa imehama kutoka tumboni imeingia kichwani, ndio kilicholeta yote hayo. Maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akavumilia njaa, na njaa ndio inayoleta ugomvi. Kwa hiyo naombeni hivi, awe mkuu wa wilaya, kuanzia ngazi ya mkuu wa wilaya, yeye anayekataa watu wasifanye kazi, kwa kweli tunaumia. Mwambieni huyu mama naye angalau hii habari imfikie, tupate dira na sisi ni wanadamu. Alikuwepo yule baba kipindi kile, hakuna aliyekuwa anasumbuliwa, kila mmoja hakulalamika wala hakukuwa na ugomvi miaka yote mitano. Leo hii wameanza tu miaka miwili tu kelele Tanzania nzima. Sasa tufanye nini sisi wengine? Ali tusidanganyane kana kwamba waje wakae na wamachinga. Wamekaa mara ngapi na wamegoma wao? Tusidanganyane, serikali wao waache wamachinga wafanye shughuli zao. Hakuna kelele aina yoyote itakayotokea baina yetu sisi na wao. Maana hao mgambo wanaotumwa kweli, wakati mwingine wao wanatumwa, lakini wanatumwa kwa kitu ambacho kwa kweli hata wao hawajui. Ndio maana wao wanaumia na sisi tunaumia. Kwa misingi hiyo, ndugu zangu, wafikishieni hata wao huyu mkuu wa wilaya na hata Samia kama anatusikia, kwa kweli angebadilisha kauli yake. Kwanza kauli yake ya kwanza ilisema hivi, watu wapangwe. Kupangwa mtu na kuondolewa ni vitu viwili tofauti. Na sisi wote ni Watanzania kama wao. Sio wao wako kule kwenye ngazi ya juu, kiyoyozi kwa sana, msosi mwingi, nyama naletewa, wewe mimi na wewe, nyama nani atakaye kuletea? Mimi mpaka nije hapa nihangaike, ndipo nitafanya nini?
Unadhani kilichotokea mzee leo ni sahihi kwa Machinga?
Kwani wamachinga wamefanya nini? Wamachinga wakufanya kitu. Wamachinga ni watu wangwana sana, ambao hao waliotokea hapo, mimi sikuona chinga hata moja, maana mimi sikukimbia. Hao walikuwa ni wauni tu. Hakuwepo chinga hata moja. Mnaonea machinga. Lakini ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haya sasa, mtu unakamatwa, unafukuzwa. Ndugu yangu yuko hapa, huyu hapa. Naye mnamuona ni mlemavu. Mimi tuko hapa na wengine wote hawasana swala la ulemavu. Hebu ingiza mwanadamu mwenzio awe kama wewe.
Yaani hapa kinachotakiwa mkuu wa wilaya wakae mezani na mkurugenzi wapange maeneo ya wafanyabiashara rasmi. Sasa mtu akija nawaambia pangeni, akija Gwajima pangeni, mkuu wa wilaya anakataa, mgambo anawakimbiza. Sasa tunaenda wapi na tunatoka wapi? Sisi tuna watoto wanasoma, haya watoto waende mashuleni. Leo hii tunakamata watoto wasomi, watoto waende mashuleni, hela hamna, hali ni ngumu, eh? Jamani, watuone na sisi ni wazazi, na huyo mama naye mkuu wa wilaya ni mzazi, aangalie familia za watu. Kwa hiyo sisi tunaomba watenge makoroboi, dampo na nani na makoroboi, Sala, dampo, makoroboi, Kariakoo. Kama ni wa roundabout jamani, basi walindwe wasipange. Kama wanaona ile sehemu ni hatarishi kwa wafanyabiashara, eh? Waangalie.